Na pia hapa katika jambo la swala, upande wa kina mama, wa kina dada na wale wote waliofikia umri ambao wanaweza kuona ada zao za mwezi, kumekuwa na jambo ambalo binti au mwanamke anapoingia katika ada zake, atakapomaliza huwa hajitwaharishi kwa muda mwafaka. Kwa mfano, labda anaingia siku 3, siku 4, akishamaliza sasa ile ada yake hakogi kwa zile siku, bali atakaa atavuta labda wiki na hali ya kuwa ile wiki alikuwa anatakiwa awe ameshajitoharisha na aanze kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala ni ibada ambayo ikikamilika basi na matendo mengine yote yamekamilika. Kwa hiyo inabidi tuipe kipaumbele zaidi swala na tuwe makini sana katika swala zetu ili zikubalike pamoja na matendo yetu mengine. Kwa hiyo tunaona jambo hili ni jambo ambalo haliruhusiwi, inabidi pale mwanamke ama binti au mwanamama yote anapomaliza ada yake inabidi ajitoharishe kwa haraka ili aweze kufanya swala zima la ibada za swala, kwa sababu swala huwezi ukaiswali pasina kuwa twahara, inabidi ujitoharishe ili uweze kuswali.